Unakumbuka hadithi au ule msemo wa ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni? Basi leo ukistajabu ya Musa utayaona ya Eric Omondi. Tembea ujionee, dunia imebeba mengi. Jina langu ni Rashid Kasim na hii ni Kajenjere TV. Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha sehemu tofauti ukanda huu wa Afrika Mashariki zimeleta maafa, zimeacha vilio, zimeacha huzuni pamoja na mateso na kuacha watu wakitaabika. Mfano rahisi ni eneo la Rufiji, limeathiriwa vibaya na mvua hizi. Mnamo Aprili 25, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa bungeni alihutubia. Waziri Mkuu alisema mvua hizi zimeathiri zaidi ya kaya 51,000, huku zaidi ya watu 155 wakipoteza maisha. Watu wengine zaidi ya 236 wakiwa wamejeruhiwa kwa namna tofauti na nyumba zaidi ya 10,000 zikiwa zimeathiriwa vibaya. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema mvua kubwa zilizoambatana na upepo mkali, mvua za mawe, mafuriko, maporomoko ya udongo uliopelekea vifo, uharibifu wa mazao, makazi na mali za wananchi, huku miundombinu kama barabara, madaraja na reli vikibomolewa. Nchini Kenya, maelfu hawana mahali pa kuishi, huku shirika la Msalaba Mwekundu nchini humo likitoa tahadhari kwa wasamaria mwema kutoa msaada. Karibu barabara nyingi mjini Nairobi zimegeuka mito na kusababisha msongamano mkubwa wa magari, huku mamlaka za hali ya hewa nchini humo zikitoa tahadhari ya mvua kubwa inayoweza kunyesha siku 5 mfululizo, huku hali hii ikitarajiwa kuendelea zaidi ukanda huu wa Afrika Mashariki. Sasa kubwa zaidi ni mchekeshaji maarufu kutoka Kenya, Eric Omondi, ambaye yeye kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha ameamua kutengeneza safina, yani ni kama alivyofanya Nabii Nuhu wakati wa utawala wake, ambapo enzi hizo Nabii Nuhu kutokana na maono aliyopewa na Mola wake aliamua kutengeneza safina na alitangazia umma balaa la mvua kubwa itakayoweza kunyesha tena kwa siku 40 mfululizo, yaani usiku na mchana. Lakini kutokana na watu kumpuuza Nuhu, walimuona Nuhu mwenda wazimu tu, hawakumjali, walimbeza, walimtusi, tena wakamuona misri ya mtu aliyechanganyikiwa. Ila kilichokuja kutokea baadaye ni hadithi katika maandiko matakatifu mpaka leo hii. Sasa huenda Eric Omondi yeye ameona mbali zaidi na kuamua kutengeneza safina ambayo yeye anajua ataitumia vipi. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare kipande cha video kikimwonyesha yeye pamoja na jamaa zake wakitengeneza safina. Na chini ya peji yake aliweka ujumbe wa maneno ya Kiingereza ambao mimi nitausoma kwa Kiswahili. Ujumbe huo wa maneno aliyouandika Eric Omondi kwenye ukurasa wake unasema, idara ya utabiri wa hali ya hewa unasema hali inaweza kukaribia kuwa mbaya zaidi, lakini Wakenya ni wazi wako peke yao. Serikali ni wazi haijali au inaonekana kuwa na mipango mingine. Miili ikitolewa mtoni huku wananchi wakifanyiwa aibu. Eric Omondi anaendelea kuandika, anasema sisi kwa sisi ana mpango, akielezea taasisi aliyoianzisha na kuipa jina la Sisi kwa Sisi. Anasema tutasimama kwenye pengo, na safari hii ya Sisi kwa Sisi inayoendelea na moto itawafikia waathirika katika maeneo tofauti na zaidi ya Kenya, huku wakiokoa maisha, Kupeleka chakula, nguo pamoja na dawa. Na mwisho akamaliza kwa kuandika jitahadharishe. Eric Omondi kwenye video nyingine na picha zikimwonyesha akiendelea kugawa misaada mbalimbali kwa waathiriwa wa mafuriko nchini Kenya. Na kwa sasa safina hiyo imekuwa ni habari kubwa sana katika mitandao ya kijamii huko Kenya, huku mashabiki wake kila anakopita mtaani wakimuita Nuhu mpya. Labda tusichokijua, huenda yeye Eric Omondi ana maono yake ambayo ameyaona mpaka kuamua kufanya maamuzi ya kutengeneza safina hiyo. Unaambiwa tembea ujionee, dunia imebeba mengi. Nikasema ukistajabu ya Musa utayaona ya Eric Omondi, mchekeshaji maarufu kutoka Kenya aliyeamua kutengeneza safina na Misri ya kwamba labda kuna gharika linakuja. Hii yote ni kutokana na mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha na mabalaa yaliyoendelea sehemu tofauti, hasa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ni nini basi kilichopelekea Eric Omondi akaamua kutengeneza safina hiyo? Huku labda hata leo anaendelea kuonekana kituko, au kwa sababu ni mchekeshaji Eric Omondi, watu wanamchukulia ni kama kichekesho tu, lakini yeye ameamua kutengeneza safina. Huenda labda itakuja kumsaidia yeye, familia yake na jamaa zake kutokana na maono alionayo. Tembea ujione, dunia imebeba mengi. Jina langu ni Rashid Kasim na hii ni Kajenjere TV.